Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Sira mapenzi sio ndumba tu, unavyonipenda mia tosha tu, vile unanipa unanikosha bu, hakuna mwingine zaidi yako tu. Sira mapenzi sio ndumba tu, unavyonipenda mia tosha tu, vile unanipa unanikosha bu, hakuna mwingine zaidi yako tu. Ayo, it's Mina TZ. Unanipata kupitia Instagram MinaTZ__, au unaweza kupata kazi zangu kupitia YouTube channel yangu Mina TZ. Ha.
Kiwanda cha burudani ni kiwanda kikubwa sana, kiwanda cha mziki ni kikubwa sana ambacho kinatoa nafasi kwa vijana wengi sana kuchipukia kuja kwenye mainstream na kupata kazi. Na leo tupo na Mina TZ, ni kijana ambaye anatafuta nafasi kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Tunapiga naye exclusive interview. Mimi naitwa Kelvin aka Stickler. Mambo?
Poa.
Kwanza kwa mtu ambaye akufahamu, tupe historia kidogo ya maisha yako.
Naitwa Mina, ni mzaliwa wa Moshi, nimekulia Moshi, nimesoma Moshi, ila katika harakati za kutafuta maisha nimehamia Tanga.
Kuanzia huko nyuma kwanza, ulijijuaje kama una kipaji cha muziki?
Nimeanza kupenda mziki toka nikiwa shule, ila nilikuwa sipendi kuimba. Nilikuwa napenda sana kuandika, nimekuwa nikiandika hivyo hivyo, naendelea kuandika taratibu taratibu. Mpaka ifika mahali nikawa sasa nimeanza kuimba peke yangu na sikuwa serious kwamba eti naimba serious. Lakini imetokea tu, unajua kitu kama ni kipaji kinajionyesha. Days by days napenda kuimba, naendelea kuimba mpaka nikaamua kufika studio. Hivyo.
Tuanze nyuma hapo hapo. Ilikuwaje kwanza upande wa walimu, walikuwa wanakupa support gani?
Kikweli nilikuwa siwaonyeshi kwa sababu ilikuwa tu nikipata free time mimi mwenyewe nakuwa tunaandika kwenye notebook zangu naweka. Zaidi tu marafiki zangu ndio walikuwa wanajua, labda wanaweza wakanikuta najiimbia imbia tu. Kwani huu wimbo wa nani? Naambia, ah, huu wimbo nimeandika tu mwenyewe kwenye daftari langu. Unaweza kwenye event za shule ndo vile kidogo tunaimba imba zile nyimbo za kuaga wenzetu kwenye graduation. Hivyo.
Sasa wazazi pamoja na walimu walikuwa wanakuona, walikuwa wanakuambia nini?
Ilikuwa ni wanaona tu ni kitu kizuri, lakini unajua wakiona labda vile kwenye matamasha ya shule, sio kwamba wana concentrate kwamba siku moja labda ndo kitu unaelekea kwenda kufanya. Wanakuwa wanaona tu ni party fulani ya burudani, basi inaishia hapo.
Ulivyofika sekondari maisha yalikuwa vipi?
Yalikuwa kawaida tu. Yes.
Mtaani maisha yalikuwa vipi pia? Maana najua ulipata nafasi ukawa unafanya mziki pamoja na ukiachilia ulikuwa unakaa mtaani.
Mi naona kawaida tu, sikuwa naona chochote cha tofauti. Japo watu wengi sana hawaaminiki kwamba muziki unaweza kumfikisha mtu mahali. Sasa ikiwa ndo vile unaanza, unaona unapoteza muda, unazingua. Hivyo.
Ushawahi kwenda club ulivyokuwa mdogo?
Hapana.
Ulipofika sekondari pamoja na chuo?
Hata sekondari sijawahi kufika club. Nimekuja kufika club nikiwa kabisa nimeshaanza kazi.
Na ulikuwa una wish kipindi kile uende club lakini ulikuwa unashindwa.
Sijawahi kutamani kwenda club. Napenda muziki lakini kusikiliza na kuimba ila sio kucheza.
Kipindi kile msanii gani ambaye alikuwa anakuvutia sana kipindi ulipokuwa mdogo?
Mi nakuwa namsikia Ray C na JD kipindi hicho ndo wako hot kwenye muziki.
Zile story ambazo unasikia za kina JD zilikuwa hazikuyumbishi kwamba mziki ni mgumu?
Hapana, nilikuwa naamini kwamba ni kitu ambacho naweza na nitafanya. Kwa kuwa nimeamua kufanya, napambana.
Zile drama ambazo unazofanya kina Ray C zilikuathiri vipi ukiwa kama mtu ambaye unawashabikia?
Zaidi tu unajua inakuja kwenye familia tunasema na jamii, wengi wanakuwa wanaona muziki ni uhuni, alafu ukizungumzia wewe kwenye njia nzuri wanakupa mifano kama hiyo. Unaona fulani anafanya hicho, unaona fulani anafanya. Somehow unakuwa disappointed, lakini ukishaamua kufanya kitu, have to just be straight na ufanye.
Wewe kwanza ni muumini wa dini gani?
Muislamu.
Islam. Na unaimba Bongo Flava, vipi wazazi?
Mwanzo ilikuwa ngumu, ila sasa wanaelewa kwamba ni kazi, kwa hakuna jinsi.
Walikuwa wanatoa maneno gani kipindi kile ambapo kidogo palikuwa pana ugumu?
Unajua wazazi sio watu wa kuongea sana, eh? Ila unaona tu kama hajapenda kitu wewe mwenyewe tu unaona huyu hajapenda. Umetoka studio anakununia, Kesho ukiamka salamu anaitikia chini chini. Basi hivyo maisha yanaendelea.
Zile gharama za kwenda studio ulikuwa unazipata wapi?
At first mimi nilikuwa silipi kwa sababu nilikuwa sifanyi nyimbo. Mimi nilivyoenda studio niliwaambia mimi natamani kujifunza muziki, nataka kujua. Kwa hiyo nilikwenda nikijifunza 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 mpaka ikafika mahali kwamba naweza, na mpaka inafika mahali kwamba naweza kusimama kufanya kazi studio. Nilikuwa tayari nina uwezo wa kuingiza kipato. Na mziki yani ile serious mimi nimeanza nikiwa nimeshamaliza shule kabisa, kwa hiyo nilikuwa mtaani na mishemishe za hapa na pale natengeneza.
Kuwa mtaani na maisha ya muziki yalikuwa na kuathiri vipi? Mara timu najua zilikuwa zinaingiliana.
Kwa kiasi inakuathiri, kuna muda labda unatamani niwe studio najifunza, au kuna muda natamani niwe kwenye event fulani zinahusiana na muziki, lakini unakuwa unatafuta pesa, kwa hiyo hakuna choice, lazima utafute hela kwanza, mambo mengine uweke pembeni.
Kitu gani ambacho unapitia kipindi kile mwanzoni unaanza kuingia studio, maana kidogo walikuwa hawaamini uwezo wako?
Zaidi tu nilikuwa napewaga nyimbo nyingi mpaka nachoka. Alafu zile nenda rudi, unajua nasusa miezi miwili mitatu siendi studio. Alafu nakuja tu naenda mwenyewe bila hata kuitwa.
Alikuwa anakuambia maneno gani? Ukiwa kama miezi miwili hautokei, baadaye unatokea, alikuwa anakuambia maneno gani?
Hakwambii chochote, wewe ukifika tu yani maisha yanaendelea kawaida. Maana mtaani tunaonana tunasalimiana, mbona huji studio? Ah, niko busy. Basi lakini kumbe moyoni tu mwenyewe nimenuna, nimechoka kurudishwa rudishwa.
Yale maisha ya studio ya kushinda usiku wa manane, pamoja na najua studio nyingi zinakuwa zina husisha sana vijana wa kiume. Kwako ilikuwa vipi?
Kawaida tu, ikiwa ni kazi mnafanya kazi. Yeah.
Hakutokea usumbufu wowote ukiwa kama mtoto wa kike?
Hapana, tuko tunaheshimiana sana.
Ulikuwa unaogopa vipi sasa vishawishi?
Sasa nashawishiwa na nini ikiwa ni watu ambao nawaheshimu? Unajua ukishika kwenye akili yako kwamba huyu ni rafiki, umetengeneza mipaka ya urafiki, huyu ni ndugu, umetengeneza mipaka ya undugu, hamna kitu kingine kigumu kinachotokea hapo.
Mara ya kwanza unaingia studio, ulikuwa una feel nini kwenye kichwa chako?
Yaani nilikuwa naona kama nikishaimba nyimbo baada ya miezi miwili tu nitakuwa rahisi.
Na baadaye ulivyoona outcome tofauti, kwako ilikuja nini kichwani?
Niliamini tu kwamba ukifanya kazi, sio muziki tu, kazi yoyote mafanikio hayawezi kuja kirahisi. Najaribu kufuatilia historia, labda fulani kafanikiwa, alitumia muda gani. Unaweza kuta yani ni muda mrefu ambao wewe mwenyewe pia hutarajii, lakini sababu una maisha mengine tofauti na hayo, unajipa tu moyo, acha nifanye muziki, siku ukikaa vizuri na mimi nitakaa vizuri.
Kipindi kile game ilikuwa ifanye vizuri sana na miziki mingi sana ya nje ndio ilikuwa inateka sana soko. Haikukuathiri kupenda sana miziki ya nje kuliko ya bongo?
Hapana.
Nini hapa?
Mi napenda miziki yote, alafu napenda Kiswahili, kwa hiyo nimekuwa nasikiliza sana nyimbo za hapa hapa nyumbani. Nje nina watu ambao mimi ni mashabiki zangu, kwa yani mimi na washabiki I mean, hao ndo unakuta nakuwa nafuatilia sana kazi zao. Kama kujifunza, nimejifunza sana na nyimbo za Whitney, nyimbo za Celine Dion, yani ni aina za nyimbo ambazo nimekuwa nazipenda. Kwa hiyo ndo nilikuwa nawasikiliza hao tu, nje ya hao basi nasikiliza nyimbo za hapa nyumbani.
Ulivyokuwa chuo, kuna ile mikato ya kuiga wasanii, unavaa hivi, unavaa hivi. Kwako nao ishe kupitia?
Hapana, mimi maisha yangu ya kawaida sana yani.
Kwa nini kupitia japo wasanii wengi na vijana wengi wanapenda sana kuiga mikato yao na maisha kwenye fashion?
Mimi siendeshwagi na fashion, naishi vile nataka mimi mwenyewe kuishi.
Wasanii zote wanasema ni brand na brand ni fashion pia inahusika humo ndani.
No, mi naamini nikioga nikavaa nguo yangu nzuri nikapendeza tayari ni brand. Haina haja ya kufanana na fulani eti ndio iwe brand. Hapana.
Baada ya kuingia studio ukatoa nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili, nyimbo ya tatu. Baadaye ukaona mwitikio si mkubwa. Ulifika time ukakata tamaa.
Sijawahi kukata tamaa, zaidi tu niliendelea kujitengeneza mimi mwenyewe. Nilikuwa naangalia hapa nakwama wapi, nakwama wapi, hapa nakwama wapi. Basi kile ambacho naona kinanifelisha ndo nakuwa najitahidi kukiongeza yani ili kesho nisifeli tena kupitia kile.
Umefanya covers nyingi sana, lakini za Mbosso zimekuwa zinaenda sana sokoni. Kwako ilikuwa vipi kuona mara kwanza Mbosso anaposti cover yako?
Kwanza sikutegemea na wala sikujua kama anaweza akapost. Mimi nilitengeneza cover, nikaiposti, nikamtag, nikamtumia na DM, nikamwambia nimefanya nyimbo yako, Sorry, labda kama nitakuwa nimefanya makosa. Akanijibu, ah, hujakosea dada, it's okay, sijui nini. Sasa dakika ngapi naona notification, Mbosso commented on your post. Nasema oh my God, kweli hii kitu ni kweli, sijakaa sawa Mkubwa Fella. Hey, uso wapi siwezi kuelezea.
Au kushout hivi kwamba wow nini?
No, nilikuwa tu na furaha by the way, nilikuwa tu na mdogo wangu namwambia, hebu angalia kweli huyu ni Mbosso kweli. Mdogo wangu anafungua anaangalia, anasema ya, hii ni page yake original.
Marafiki nao walipokea vipi kuona umepostiwa kwa Mbosso?
Sasa pale yani ukishapostiwa na Mbosso ndo wanakutafutaga unajua.
Marafiki wale.
Yani wale ambao hata walikuwa wakutafuta utasikia kiji message WhatsApp, oh nimeona Mbosso kakuposti, hongera. Screenshot zile nini, oh Mbosso kakuposti. Basi hivyo si unajua tena ndo binadamu sisi.
Mizinga ilikuwa vipi? Na watu wanajua kama ushakuwa star.
Hey, baadhi wanaaminiki kwamba unakuwa una pesa. Anaweza akakutafuta mtu labda fulani naomba nisaidie kitu fulani. Sina, yani nishakutana na changamoto ya best friend of mine. Yani anahisigi labda mimi nimepiga sana hatua kimaisha. Kumbe nina maisha ya kawaida sana. Alafu mpaka akaniambia labda namuepuka kwa sababu sijui nalinda status. Yani nilijisikia vibaya kiasi ambacho nilishindwa hata kumjibu message, nilifuta tu nikaendelea na mambo yangu.
Maisha ya mtandao kuna masuala ya mtu kumblock. Ushawahi kumblock rafiki yako?
Sijawahi.
Nini?
Siwezi, sina sababu.
Na star utashawahi kublock?
Hapana.
Na hau comment chochote kwenye page za mastar stars?
Kikiwa kimenipendeza huwa na comment.
Gani ambao ulisha comment kwenye page ya star?
Mara nyingi tu nita comment nzuri, keep it up. Hivyo basi sinaga comment nyingi zaidi ya hizo.
Kwenye page za udaku pia unapitaga pitaga?
Napita mara moja moja.
Kama ya ipi mbona unapitaga pitaga?
Nampenda Damange.
Wewe ni Mange na sio page nyingine.
Nakutaga vitu vingi kupitia kwake basi.
Wewe ni team Mange.
Ah, siwezi kusema ni team lakini siwezi maliza wiki sijapita kwenye page yake, sisemi dhambi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.